Sana TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Shekhe wa Mkoa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Rais wa taasisi yetu Al-Hikma Foundation, Sharif Abdul Qadir, amenituma niseme haya yafuatayo. Leo ni siku ya kihistoria. Mara ya kwanza Waislamu nchini tumeandaliwa hafla ya aina yake, hafla ambayo ikijulisha jambo inajulisha umuhimu wa elimu na elimu kwa ujumla. Sote leo tumekutana kwa ajili ya kushuhudia tuzo mbalimbali za Mheshimiwa Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali. Mheshimiwa rasmi, hili huko nyuma halijawahi kufanyika na wewe ni shahidi. Ni mara ya kwanza mufti wetu amefikisha miaka 10 katika uongozi wake. Katika kumshukuru Mola wake ameona aandae hafla ya kimataifa kama hii. Mufti wetu ni msomi na ndio maana anathamini elimu na mchango wa watu mbalimbali katika sekta ya elimu. Mufti Abubakar bin Zuberi bin Ali ana ya kwake ya peke yake ukilinganisha na wale waliopita. Kwa mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muumini anazoeleka na anazoea watu. Huyu ndio mufti pekee ambaye ametuweka kwa pamoja Waislamu wote nchini Tanzania. Ni mufti ambaye hachagui, habagui. Ni mufti ambaye ni mnyenyekevu mno, msikivu mno. Na hafla ya leo hatuko Waislamu watupu, na wenzetu wapo. Hii maana yake anathamini michango mbalimbali ya elimu hata isiyofanywa na wale wasiokuwa Waislamu. Al-Hikma Foundation tunamtakia kila la kheri, tunamuunga mkono, tuseme kwamba sisi pia ni miongoni mwa vijana wake, tuko naye bega kwa bega. Mambo aliyoyafanya kwa miaka 10 hatuwezi kuyaeleza yote hapa leo, lakini niseme tu kama alivyosema mshairi mmoja, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Tafsiri nitamwachia MC amalizie, lakini niseme tu kizaramu cha kwetu Temeke, asiyeona mchango wa mufti ana kisokoro kwinyo. Wassalamu alaikum.